Naam, Novemba 28, 2020. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview na leo nipo na aliyekuwa mgombea wa ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo jimbo la Temeke, Yahaya Mohamed. Tuna vitu vingi sana tunapaswa pia kuzungumza. Nakumbuka mara ya mwisho nilizungumza na yeye wakati anafunga kampeni na amezungumza mengi kipindi cha kampeni. Sasa nataka nifahamu sasa hivi kampeni imekwisha, nini kinaendelea pia kupitia kwake. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi kwako?
Safi, habari?
Unaendeleaje?
Niko vizuri kabisa.
By the way, nimefurahi nimekuona pia leo tena. Mara mwisho tulikutana kipindi ambacho unafunga pia kampeni. Nataka nipate ufafanuzi, nini kinaendelea pia sasa hivi kwako?
Nashukuru sana, lakini kabla sija kueleza kinachoendelea nirekebishe kidogo jina langu. Naitwa Yahaya Omari Mpanda. Naam. Kinachoendelea kwa upande wangu ni kwamba sasa nina jireorganize, ninarudi kwenye maisha ya kawaida baada ya uchaguzi, na unajua baada ya uchaguzi maisha lazima yaendelee. Lakini kwa upande wa siasa tunarudi kupanga mikakati ya kukijenga chama, kwa sababu chama ndicho kilichotuwezesha kugombea na sisi tuna jukumu katika chama kama wanachama. Kwa tunarudi katika kukijenga chama, kuhakikisha tunajiandaa na tunaendelea na harakati zingine za siasa baada ya kile kilichotakiwa kwa uchaguzi kuwa kimepita.
Najua kwamba matumaini yako makubwa yalikuwa ni kufanikiwa katika mchakato mzima ya kugombea ubunge, lakini bahati mbaya mambo ndio yameenda hivyo ambavyo yameweza pia kwenda. Kukosa kwako ubunge kumekurudisha nyuma katika baadhi ya vitu.
Niseme hilo ni ndio, kwa sababu kunirudisha nyuma kwa baadhi ya vitu vilivyonirudisha nyuma ni kwamba katika mipango niliyokuwa nayo kwa ajili ya wananchi wa jimbo la Temeke, sasa kutakuwa kuna ugumu wa kuitekeleza mipango hiyo. Tukumbuke kwamba kwa kofia ya ubunge ingeliniwezesha kuweza kuaminika kwa kiasi kikubwa kwa wadhamini au wafadhili ambao wangetufadhili katika miradi mbalimbali ya maendeleo ya jimbo la Temeke. Kwa hiyo kwa kukosa nafasi hiyo ya ubunge kwa kiasi kikubwa sana ninakosa ile fursa ambayo nilikuwa nataka kuitumia kwa ajili ya kuleta maendeleo ya jimbo la Temeke. Kwa hiyo kwa kiasi fulani imenirudisha nyuma katika harakati za kuleta maendeleo ya jimbo la Temeke, lakini hainizuii kuendelea na harakati za kuleta maendeleo katika jimbo la Temeke.
Na ilikuwaje mpaka ukajitoa muhanga kutaka kugombea ubunge? Watu wengi walikuwa hawakufahamu Yahaya, lakini ghafla bin vu watu wakamkuta kwamba tayari upo katika mabango, umetangaza tayari unagombea ubunge na ACT wamekuamini, wamekupa dhamana hiyo. Ilikuwaje mpaka ukaamua kugombea ubunge na kwa nini ilikuwa ni ACT na si chama chengine?
Waswahili husema kizuri chajiuza na kibaya chajitembeza. Kuna watu wengi ambao pengine walitamani au wangetamani kugombea ubunge kwa nafasi ya jimbo la Temeke hata kwa tiketi ya ACT Wazalendo, lakini chama kina mchakato, na mchakato baada ya kufanyika ikaonekana kwamba wote tuna sifa, lakini kwa maslahi mapana ya wananchi wa jimbo la Temeke chama kikasema hatuwezi kuwapeleka watu wengi wagombee, lazima tumpeleke mmoja. Kwa hiyo katika wengi ambao walikuwa na sifa, na wapo wengine naamini ambao pengine walikuwa na sifa nzuri kuliko hata mimi, lakini chama changu kilinipa hiyo privilege, kikaniamini nigombee, na mimi nikachukua jukumu hilo kufanya kile hasa ambacho kilitakiwa nikifanye, na na imani nilikifanya vizuri. Naam, kwa hiyo niseme tu kilichonisukuma kugombea ni maisha yetu sisi kama Wanatemeke. Mimi nikiwa kama Wanatemeke pamoja na Wanatemeke wenzetu, maisha yetu katika jimbo la Temeke yamekuwa ni maisha ya watoto wa kambo. Kwa lugha hiyo naweza kuitumia kwa nia njema, niitumie lugha hiyo kwamba tumekuwa katika jiji hili la Dar es Salaam kama vile Temeke haipewi vipaumbele. Tunakusanya mapato mengi sana, tunachangia katika jiji la Dar es Salaam. Tukumbuke bandari iko kwetu, uwanja wa taifa uko kwetu na kila kitu, lakini hatuna privilege yoyote ambayo tunapewa katika maendeleo.
Ukipita maji taka yamezagaa mtaani, mvua zikinyesha kidogo mafuriko, miundombinu mibovu, maji safi ya kunywa hakuna, shule zenye sifa hakuna, maendeleo ya elimu ni kidogo, vijana wamesahaulika, kila kitu, kina mama ndio wamesahaulika kabisa. Ni shida mtindo mmoja. Kwa hayo mambo mimi ndio yalionifanya niamue kugombea ubunge.
Watu wanajiuliza, ulikuwa wapi? Umetokea wapi? Ghafla wanakuona tu umekuja unaonekana uko ACT. Kwa nini ACT hasa ambacho wewe unazungumzia? Kwanza ulikuwa wapi mpaka ghafla umekuja ACT na ghafla wanakupa nafasi kubwa ya kugombea ubunge?
Niseme tu kwamba chama cha ACT Wazalendo kina hazina kubwa sana ya watu wenye sifa ya kuwa viongozi. Hazina ni kubwa sana. Mimi ni mmoja tu katika watu ambao pengine hawakuwa kwenye headline sana katika jimbo la Temeke au katika jiji la Dar es Salaam, lakini hazina tunayo kubwa sana. Wako wengine wengi tu ambao wewe hujawaona wala hujawasikia, lakini pengine siku moja chama kitawatoa, halafu watu watawaona na watu watashangaa huyu katokea wapi. Lakini mimi nilikuwepo nikifanya shughuli zangu mbalimbali za maendeleo ndani ya chama changu cha ACT Wazalendo, isipokuwa sikupata tu fursa ya kuweza kuwa kiongozi wa juu katika chama au kuweza kuwa mtu ambaye angeweza kufahamika kwa kiasi kikubwa kabla ya uchaguzi. Lakini nikuhakikishie, mimi kama wanatemeke wengine wote ambao ni wanachama wa ACT Wazalendo, wapo wengi tu wana sifa. Na kwa hiyo ile kuniona ghafla labda ni kwa sababu nilikuwa sishiriki shughuli za moja kwa moja za jamii ambazo kwa zinaonekana moja kwa moja, lakini mimi nilikuwepo na nilianzia chama fulani ambacho ni kinakufa kufa kutokana na mambo yanaendelea ndani ya chama, nikaona kinapoteza mwelekeo, nikaamua kuhama na kuhamia chama cha ACT Wazalendo.
Ni chama gani kwa ambacho kinakufa kufa?
Niseme tu labda kauli hii kwamba kinakufa kufa ni yani kwa maana kwamba kinapoteza umaarufu kwa kiasi kikubwa. Chama cha Wananchi CUF ndicho chama ambacho mimi nilikuwa na ni muda mrefu nilikuwa mwanachama katika chama hicho, lakini baadaye kutokana na kuona ilikuwa naendelea nikaamua kujitoa katika chama hicho, nikahamia ACT.
Ukahamia ACT.
Nilikaa bila kuwa na chama kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja au miwili bila kuwa na chama chochote, lakini baadaye nikaamua kuhamia ACT Wazalendo.
Niambie kwa hichi ambacho kinachoendelea pia sasa hivi. Watu walioamini sana wapinzani na 2015 mliweza pia kupata nafasi kubwa ya kuweza pia kuweza kupata viti vile vya bungeni, lakini viti vya uwakilishi kule Zanzibar, lakini madiwani pia mliweza kupata wakiwa ni wengi pia zaidi, lakini tofauti na 2020 hii ambayo mmekosa kabisa kwa asilimia kubwa pia zaidi. Nataka nifahamu, wananchi wengi wamekata tamaa. Unadhani sasa kuelekea uchaguzi wa 2025 mtaweza sasa kuweza kufanya vizuri na hali hii ambayo ilikuwepo pia sasa hivi?
Mimi niseme tu ndugu mwandishi kwamba, na hii ifahamike kwamba ndio msimamo wangu binafsi, na naamini pia ni msimamo wa watu wengi wenye kupenda mageuzi katika taifa hili, kwamba sisi mwaka huu kupoteza, kutokuwa na wabunge au madiwani walioshinda ni kitu ambacho si cha ajabu, kwa sababu uchaguzi uliharibika. Na uchaguzi unapoharibika, yule mwenye nguvu ndio anatumia fursa ya kuweka watu wake waweze kushika nafasi ambazo zilipaswa kuwa kwa watu wa vyama vingine. Kwa hiyo sisi kutokupata viti vya ubunge na udiwani sio kwa sababu hatukubaliki kwa wananchi na sio kwa sababu hatukupigiwa kura. Nina hakika bwana mwandishi, kura nyingi tulipigiwa, isipokuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliwaruhusu chama tawala watumie dola, vyombo vya ulinzi na usalama katika kuharibu uchaguzi, na kwa kiasi kikubwa walifanikiwa. Kwa hiyo hata kile kinachodaiwa kuwa ilikuwa ni uchaguzi, kimsingi hakukuwa uchaguzi, kwa sababu uchaguzi uliharibika, kwa hiyo hakuwa uchaguzi. Na hata kile kinachodaiwa kwamba ni matokeo ya uchaguzi, mimi binafsi sikitambui. Na yale yanayodaiwa kuwa ilikuwa ni matokeo hayakuwa matokeo, ilikuwa ni namba ambazo zimeandikwa na tume, kwa sababu tume ilikuwa na yenyewe inalinda ugali wake, naweza kusema wale viongozi wa tume nao walikuwa wanalinda Bakshishi yao au ugali wao walikuwa wanalinda, kwa lugha nyepesi ya mtaani naweza nikasema. Kwa sioni kama tulipoteza kwenye uchaguzi, si tulishinda, lakini hatukutangazwa kwa makusudi. Hatukupoteza sisi.
Mipango yako ikoje kuelekea 2020? Bado una ndoto ya kugombea ubunge?
Nadhani hii ndio 2020.
2025 I mean.
Nashukuru. Kuelekea 2025, of course mimi kama mwanasiasa na kama mwanaharakati wa maendeleo katika jimbo la Temeke, ni lazima niwe na fikra hizo kwamba ninahitaji na nitahitaji tena kugombea ubunge kwa jimbo la Temeke mwaka 2025. Lazima tu nitaingia katika kinyang'anyiro kama Mwenyezi Mungu atanijalia kuwa salama mpaka wakati huo, nitaingia, lakini chama ndicho kitakachoamua nani akagombee. Lakini yeyote ambaye chama kitaamua agombee, mimi kama mwanaharakati wa mageuzi na maendeleo, lazima kwa hali yangu na mali yangu lazima niwe nyuma yake kuhakikisha tunaenda kushinda, kwa sababu akishinda yeye ambaye itakuwa ameteuliwa kugombea, ndio nimeshinda mimi, kwa sababu dhamira yangu ni kuhakikisha tunafanya mageuzi. Sasa kama atashinda mtu mwingine ambaye chama wamemwamini kuliko mimi, mimi sina sababu ya kusikitika au namna gani, lakini nitaenda kugombea. Kwa yeyote atakayegombea nitagombea naye.
Chama chenu kimetoa msimamo kuhusiana na uchaguzi huu ambao umefanikiwa kupita sasa hivi wa 2020, lakini juzi baada ya rais wa Zanzibar kuapishwa ameacha nafasi ya makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar, lakini pia ameacha nafasi ya mawaziri wawili na amewaandikia barua ACT Wazalendo kwa ajili ya kupeleka majina ya hao watu. Unadhani nini hapa kuhusiana na hiki?
Kwa hilo kwa kweli labda nibadilishe mwelekeo wa interview hii kwamba nizungumze sasa kama mwananchi wa kawaida, nisizungumze kama mwanachama wa ACT Wazalendo au nisizungumze kama mgombea wa ubunge niliyekuwa katika jimbo la Temeke kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Nizungumze kama mwananchi wa kawaida, kama mimi na wewe au kama wewe ambavyo ungezungumza. Binafsi, kwa haki yangu ya kutoa mawazo ambayo inalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ninaamini ningekuwa ni kupiga kura kwamba tushiriki au tusishiriki, ningepiga kura ya kutokushiriki. Na nisizungumzie sana kwa sababu ni swala ambalo kwa sasa hivi liko katika mchakato wa kichama, na chama wana mchakato mzuri kwa sababu chama chetu sisi ni cha kidemokrasia na ni chama shirikishi. Nina imani maamuzi yatatolewa na uongozi wa chama, nafikiri ni kamati kuu, na maamuzi yoyote yatakayotolewa, whether tunaenda kushiriki au tuende kushiriki, mimi nitayaunga mkono. Nitayaunga mkono japokuwa ninatamani tusishiriki, lakini nitayaunga mkono kwa sababu ni maamuzi ya kamati yenye mamlaka, kama itakuwa ni kamati kuu au uongozi ambao una mamlaka. Kwa mimi kama mwanachama lazima niwe nyuma yao kusapoti na kuhakikisha kile walichokiamua kiwe basi kinakuwa. Yeah.
Haudhani sasa kwa haya ambayo yanaendelea kuhusiana na hiyo hiyo serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar, kwa ACT kuingia au kuto kuingia pia au kukaa kulijadili swala hilo, na kati tayari walishakuja kulani huo uchaguzi, hamdhani sasa mnapunguza ule uaminifu kwa wananchi? Kwa sababu mlishatoka mara ya kwanza, chama chenu kilitoka na kikapinga kikalaani vibaya uchaguzi ambao uliofanyika ni Oktoba 28. Sasa leo mnakaa kujadili au chama kinakaa kujadili, au dhani sasa wananchi wanaweza kuwaona kwamba wapinzani hamna msimamo?
Hapana. Unajua, kwenye swala la maendeleo kinachotakiwa sio msimamo. Kinachotakiwa ni kile kilichokuwa bora kwa maslahi mapana ya taifa. Kwa mfano, tunaweza ikawa sisi au tuseme viongozi wanaweza kawa wao wanatamani kwamba wasishiriki. Lakini kama wananchi wenyewe wa Zanzibar, kwa sababu masuala ya Zanzibar ni tofauti kidogo. Masuala ya Zanzibar yana unyeti wake na masuala ya Zanzibar yanaamuliwa na Wazanzibari wenyewe. Kwa hiyo wao Wazanzibari ndio watakaoamua, na sio uongozi wa chama. Kwa sababu kama unafuatilia, na imani unafuatilia kwa sababu ni mwanahabari, katika baadhi ya vyombo vya habari viongozi wetu wa kitaifa wamezungumza kwamba uamuzi wa ikiwa tunashiriki au hatushiriki utaamuliwa na Wazanzibari wenyewe.
Kwa hiyo tuache mchakato halali wa kichama na wa wananchi wa Zanzibar, tusiwadhulumu haki yao kwa sisi kuzungumzia sana kwamba wasishiriki au washiriki. Hebu tuachie wao wenyewe waamue, kwa sababu ile ni Zanzibar, ni semi autonomous. Kwa hiyo tuwaachie watumie nafasi yao kama semi autonomous kuweza kujiamulia kile ambacho wao wanaona ni sawa kwao.
Tukushukuru sana.
Asante sana, nakushukuru sana ndugu mwandishi.
Shukrani.
Asante sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.